Tupate dakika chache kidogo za kuweza kusikiliza tambo na cheche, lakini pia maneno ya kejeli kutoka kwa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally, akieleza kwamba Young Africans ni timu ambayo inaweza ikawa juu ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa muda wa masaa 24, yani kama status za WhatsApp inaweza ikasalia hapo within 24 hours just like WhatsApp status, na akiwa anajaribu kuwananga na kuwazungumza kitofauti Young Africans. Na of course kwa confidence aliyokuwa nayo ni kwamba no doubt Simba Sports Club ikiwa katika kilele, tunaona ni jinsi gani ambavyo timu inajaribu kutafuta namna nzuri ya kuweza kupata points za kutosha ili kuweza kuwa juu pale ya kilele na pengine kuweza kumaliza ligi wakiwa mbele ya points nyingi tu dhidi ya wapinzani wao. Tunafahamu juu ya ubora waliokuwa nao, si timu ambayo imeipata ubora ule ambao walikuwa nayo kama kwa misimu kadhaa nyuma. Hapana, ni timu ambayo ina ubora wa kawaida ambao ni hauwezi kufananisha na misimu iliyopita nyuma. Of course tukizungumzia msimu wa 2022 23, 23 24, ni timu ambayo ilikuwa ni timu hohehahe, ni timu ilikuwa na performance mbaya, performance ya timu ilikuwa ni very wonderful, so wonderful, yani it was worth, to be honest it was worth. Na hakuna mtu ambaye alikuwa anatamani kuiona Simba, hususan mashabiki walikuwa wanakataa pia kuweza kuingia uwanjani na kuweza kulipa viingilio. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa ni disappointment, ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kiliweza kudisappoint mashabiki hadi ikafikia hatua mashabiki wakawa wanaandamana kusema kwamba they don't want to have a chairman like Murtaza Mangungu.